Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Emmanuel, ukisema Mungu pamoja nasi. Huyo ndio mtenda miujiza huyo. Na juzi nilifafanua juu ya Kristo. Wengi walikuwa hawafahamu Kristo ni nani. Wanafikiri Kristo ni yule aliyebambwa msalabani. Yesu ndiye alienda msalabani. Kristo hakwenda msalabani. Sasa utajiuliza mwenyewe. Katika kipindi cha Agano la Kale kulikuwepo na wingi wa matendo na ishara za miujiza kwenye maisha ya waliotangulia. Na kabla ya Yesu kuzaliwa kulikuwepo na ishara mbalimbali zilizokuwa zinadhihirisha uwepo wa Mungu kwenye maisha ya watu aliokuwa amewaridhia. Pengine na wewe Mungu amekuridhia uweze kuona ishara na matendo ya miujiza kwenye maisha yako. Na ibada ya leo itakuwa ni ya ishara na matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Na baada ya ishara na miujiza au matendo ya miujiza kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, na kulikuwepo na mfululizo wa Mungu akionyesha uweza, nguvu, mamlaka alionayo kwa watu ambao alikuwa amewaridhia. Basi ukawa ni msingi wa maandalizi ya kuzaliwa mtenda miujiza ambaye anaitwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana msingi wa Ukristo ni imara zaidi kuliko misingi mingine ya dini zozote duniani. Nataka nikuambie hata leo, hata sasa, ishara na matendo ya miujiza yatatokea. Ili mradi uamini tu. Ili mradi umwamini huyu Emmanuel ambaye ni Mungu pamoja nasi. Watu wengi wanajaribu kuigiza kumuona Yesu anafananaje, anakaa wapi, anakujaje katikati ya watu, anatendaje matendo ya miujiza. Wewe usikonde wala usiwaze. Yesu yuko katikati yetu, ndio maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kama unataka kuona nguvu ya udhihirisho wa matendo ya ishara na miujiza, basi wewe tayari. Amen. Lakini kabla sijaanza ku perform au kufundisha na kuombea watu ili hizo ishara na matendo ya miujiza, nikuambie Emmanuel maana yake nini. Amen. Ukisoma kitabu cha Injili ya Luka na Injili ya Mathayo, kitabu cha kwanza na cha pili, kidogo tu ili twende pamoja. Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni ishara na ni matendo ya miujiza. Hakuna mwanamke anayeweza kuzaa pasipo kujamiana na mwanaume au kukaribiana mwanaume kimwili. Huyu ni mwanamke wa kwanza duniani kubeba mimba nje ya mfumo wa maumbile. Mstari wa 22. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, Nao watamuita jina lake Immanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Immanuel. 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 Yaani dakika moja mtu anasahau, anawaza kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hiyo ni ishara ya pili. Waliona nyota ya mashariki ikawaelekeza na kuwaongoza mpaka mahali alipozaliwa, wakamkuta Yesu amezaliwa. Ukienda vile vile kwenye kitabu cha Injili ya Luka utaona hivyo. Wewe utasoma kwa wakati wako. Sasa nataka nikuambie tofauti kati ya watu wa Mungu wanavyotofautiana na watu wengine. Wewe kama ni mtu wa Mungu una tofauti kubwa na watu wengine. Sema mimi ni mtu wa tofauti na mtu mwingine. Hata kama nakula ugali, nakaa nyumba ya kupanga, wakati mwingine nalala njaa, na wakati mwingine nauma hata kichwa, na wakati mwingine nakuwa na mahitaji ya kibinadamu, lakini mimi ni wa tofauti. Kwa nini wewe ni wa tofauti? Tutaenda kwenye Biblia. Kwa hiyo kitu gani kinachoweza kukutofautisha wewe na watu wengine? Wewe kama ni mtu wa Mungu na mtu mwingine yeyote hapa duniani ni kitu gani? Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 15. Tayari? Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi, pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Tofauti iliyopo kati ya wewe mtu wa Mungu na watu wengine ni kwenda pamoja na Mungu, ni kuwa pamoja na Mungu. Watu wa duniani hawana Mungu ndani yao. Watu wa Mungu wana Mungu ndani yao, anayekaa ndani yao. Ndio maana anaitwa Immanuel, Mungu pamoja nasi. Utaona hata viongozi wengi wa serikali wanapofika kulitamka jina la Yesu wanapata kigugumizi, na wanapofika kumtamka Mungu aliye hai ambaye ni Yesu, Mungu kamili aliye hai, wanashindwa kutamka jina la Mungu, wanataja jina la Mwenyezi Mungu. Ndio tofauti tulionayo kati yetu sisi watu wa Mungu na wao. Hawawezi kulitaja jina la Yesu kama Bwana mfalme wa wafalme, hawawezi kulitaja kwa sababu wao ni wa ulimwengu huu, sisi sio ulimwengu huu. Na kwa kuwa Mungu ni baba yetu na sisi tunafanana baba yetu na tunamjua baba yetu. Haleluya. Kwa baba, mtoto anamjua mwana, mtoto anamjua baba na baba anamjua mwana. Jina lake hakosei, na hata sura yake hakosei, na hata sauti yake hawezi kukosea. Sikiliza, Musa alisema na Mungu, uwepo wako usipokwenda nami usituchukue kutoka mahali hapa tulipo. Na huo uwepo au uso wa Mungu ndio unaotufanya sisi kuwa tofauti na watu wengine. Sisi hatuna uwezo wa kawaida, tuna uwezo mkubwa sana kuliko watu wa dunia hii. Watu wa dunia hii wanatumainia vitu, wanatumainia utajiri na mali, wanatumainia fedha na vile walivyojiwekea au walivyovitafuta au walivyochuma. Sisi tunalitumainia jina moja la Yesu.
Na hilo jina la Yesu ni mtaji kufanya vitu vikubwa ambavyo wao hawawezi kufanya. Hawezi kuombea mgonjwa akapona, lazima wampe vidonge. Hawezi kutaja kitu chochote au majina yao kikaleta usuluhisho au ufumbuzi wa matatizo ya watu. Lakini sisi tunapolitia jina la huyu Emmanuel, Mungu pamoja nasi, sasa hata kama ulikuwa utembee utatembea. Ulikuwa na kansa itaisha. Ulikuwa na masamba yataondoka. Ulikuwa na mang'ondi yataondoka. Ulikuwa na tatizo gani? Watu wamepona ukimwi humu. Na kama watu wangekuwa wanapata nafasi ya kushuhudia jinsi waliopima DNA zao zikaongezeka na jinsi ambavyo ugonjwa ule ulivyoweza kuyeyuka. Watu walikuwa wamegonjeka na watu walikuwa wanawatema mate, walikuwa wanawanyanyapaa. Leo hawana hata kidonda kimoja cha ukimwi. Haleluya. Nataka leo ishara na matendo makuu ya Mungu yaweze kudhihirika katika ukumbi huu. Haleluya. Tunataka tulione hili jina la Emmanuel, Mungu aliye pamoja nasi, anaweza kufanya nini katikati yako. Leo, sema leo. Nataka kuona ishara na miujiza na matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yangu. Biblia inasema wasipoziona ishara na miujiza hawataweza kuamini. Nataka uzione ishara na miujiza na matendo makuu ya Mungu ili uweze kuamini. Usipoweza kuona huwezi kuamini, na watu wako humu hawajaona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yao. Ndio maana hawaamini, wanaishi tu humu kanisani na wala hawatambui kwamba wao ni watu wa tofauti. Amen. Zaidi ya elimu, zaidi ya vitu vyovyote tunavyovifanya, zaidi ya mambo tuliyojifunza mashuleni, zaidi ya mali tunazozimiliki, tunaishi kwa elimu ya ufunuo. Tunaishi kwa elimu ya nini? Ya ufunuo. Na huo ufunuo, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, tukilisikia tukalitii, linaenda kutenda mambo makubwa. Tunapata riziki zisizokuwa za kawaida katika maisha yetu, na Mungu anaingilia kati juu ya mahitaji yetu katika maisha yetu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Sikiliza Yesu anajibu. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha pumzi ya Mungu. Tunaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Na hilo ndio linaloweza kutenda ishara, sema ishara, miujiza na matendo makuu ya Mungu. Neno linalotoka kwenye pumzi ya nani? Hatutumii maji, hatutumii chochote, tunatumia neno. Mimi sana ni mtu mtafiti, naangalia vitu vingi. Wale wanaocheza mazingaombwe wanawezaje kukufanya wewe utage mayai? Wanafanyaje? Wanawezaje kuhamisha kitu kilichoko mfukoni mwako kikaja kwako? Wanatumia magician, nguvu za giza, black magic, vitu ambavyo ni nadharia, sio vitu halisi. Lakini sisi tunapolitumia neno linatenda kitu kikubwa, linagusa maisha ya mtu, kumtoa imani hadi imani, nguvu hadi nguvu, utukufu hadi utukufu, anainuliwa. Yale matendo ya mazingaombwe wanayoyafanya ni ya muda tu, hayawezi kudumu na hawezi kuendelea kufanya. Akifanya hilo linaisha, anaenda anawaza kitu kingine atakachoweza kukufanyia. Lakini sisi hapa tukilitaja jina la Yesu anayeitwa Emmanuel, ambaye ni neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu ya kuponya na kuokoa, watu wanaokoka, watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo usione ishara na nini? Yesu ndiye mfano kwetu. Hakuna mwingine ambaye anaweza kuwa mfano wa kuigwa au wa kukumbukwa. Bwana Yesu si kwamba aliyafanya mapenzi ya baba yake katika kuonesha jinsi baba yake alivyompenda, la hasha.
Si kwamba alionyesha kwamba Yesu baba yake alivyomtunza na anavyoweza kukutunza wewe kama mwanadamu, lakini pia alituamuru tuweze kupata uwezo. Alituamuru tuweze kupata uwezo wa kuyafanya yale aliyoyafanya na zaidi kuliko yale aliyoyafanya, mambo makubwa kuliko yale aliyoyafanya. Kama Yesu aliamuru sisi tuyafanye yale aliyoyafanya na makubwa zaidi kuliko yale aliyoyafanya, tuna uwezo wa kuyafanya kupitia kila alichokiamuru, ili mradi uamini kwamba aliamuru kwamba tufanye makubwa kuliko aliyoyafanya. Wakati wa Yesu hakukuwepo na redio. Wakati wa Yesu hakukuwepo na maiki kama hii tunayoitumia. Wakati wa Yesu hakukuwepo na vitu tunavyovitumia, kamera kama hizi. Kwa hiyo tunafanya zaidi na ulimwengu unasikia zaidi kuliko yeye alivyotumika. Ingawa yeye alikuwa ni Mungu mwenye uwezo wote, lakini bado alituamuru tufanye mambo makubwa kuliko yeye aliyofanya. Wewe yako ndani ya uwezo wako, isipokuwa hujajua kwamba kuna jina linaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, anayetuwezesha kufanya mambo makubwa kuliko sisi, kuliko yale aliyoyafanya, kwa sababu alituamuru tuyafanye. Kama uko tayari kupokea ishara na miujiza na matendo makuu ya Mungu, basi sema amina. Haleluya. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34b yote. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Waambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Haleluya. Kuyatenda mapenzi yake ndicho chakula alichopenda kukila au kukitumia, kuyatenda mapenzi yake aliyepeleka, kuhakikisha ulimwengu unamjua Mungu aliyekuwa baba yake aliyempeleka kwao, kujua habari njema za ukombozi wao, kwamba ni wakati wao wa kukombolewa na kufunguliwa kupitia huyo Yesu ambaye ni Emmanuel, kuyatenda mapenzi ya baba yake. Ukienda tena sura ya 14 hiyo hiyo Injili ya Yohana, tuanzie mstari wa 10 au mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Leo tutaziona kazi ndani ya mwana wake Yesu ambaye ni Emmanuel, Mungu pamoja. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. La hamsadiki. Hivyo sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Kazi Ukristo wetu unatutofautisha na kazi tutakazo kwenda kuzifanya ambazo Yesu alizifanya na alituagiza tuzifanye. Tofauti na watu wa dunia, hawawezi kufanya hizi tunazofanya. Kila siku ukao unahubiri watu, kila siku ukao unaombea watu na wanafunguliwa, wanapona, wanaenda. Yesu aliwaambia, mfungueni, mpe chakula, mwache aende. Tunawafungua, tunawaacha mwende. Hatutaki kuwakumbatia. Maana sisi sio kanisa la Katoliki ambalo lina wa kuzaliwa, yani waamini wanaozaliwa kama Waislamu. Yani wao biologically ndio wanapata maongezeko ya watu. Sisi tunafundisha Tunawafanya kuwa wanafunzi, mnazidi kuzaana huko. Mungu anatukuzwa, Mungu anafurahi kwa sababu anaona wingi wa wana kondoo wanaozaliwa. Sisi kazi yetu ni kuwafungua, tunawaacha mnaenda. Amen. Sasa sikiliza. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo naye atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yeye alishatuachia kutimiliza kile alichokianzisha, kukamilisha kazi aliyoianzisha, kuhakikisha tunaifanya ya kazi alizozifanya. Kwa hiyo zile kazi bado watu wanazaliwa na bado watu ni wale wale wanaendelea kuishi chini ya vifungo, ni watu wale wale wanaendelea kuishi chini ya laana ya dhambi, na bado watu ambao wameitwa kwa ajili ya kazi hiyo kuifanya, kuwafungua, kuwatoa huko gizani, kuwatoa mashimoni, kuwatoa kwenye magereza na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, na mateka kupata kufunguliwa kwa sababu wamepewa uhuru, kwa sababu ya zile kazi ambazo Yesu alitutuma tufanye. Na kwa kuwa Bwana Yesu alisema ishara, matendo ya miujiza na matendo makuu ya Mungu yatafuatana na lile neno alilotuagiza. Na kwa kuwa tunaliamini jina lake, jioni ya leo hilo litakwenda kutenda. Ishara zitatokea, matendo ya Mungu yatafanyika. Amen. Jambo la pili, hata ukisoma kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 utaona. Jambo la pili, je, Yesu alifanya nini? Tunataka tuone mambo aliyoyafanya na atayafanya katikati yetu. Miujiza ya uponyaji. Miujiza nini? Kila mwanadamu anatakiwa kupona au kuponywa. Hutakiwi kuwa mgonjwa. Na Biblia inasema hapata kuwepo miongoni mwetu watakaosema wao ni wagonjwa. Maana huzuni na kuugua vitatukimbia baada ya kuliamini jina lake ambalo likiwepo katikati yao wanaponywa. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kugonjeka, hakuna sababu ya kuwa na kansa, hakuna sababu ya kuwa na ukimwi, hakuna sababu ya kuugua korona. Usikubali kurudishwa wapi? Kuna wimbo tulikuwa tunasema sitarudi Misri, naenda wapi? Kama tulikuwa tunaelekea Kanaani, alafu mtu anakuambia turudi tena Misri, hapana, hatukubali. Amen. Sikiliza. Kwa hiyo matendo ya miujiza ya uponyaji aliyafanya Yesu, na bado anaendelea kufanya na atafanya. Amen. Tusome mstari ile Injili ya Yohana sura ya 47. Sura ya 4 mstari wa 46. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 46. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi wa Galilaya, mpakani mwa Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufa. Basi Yesu akamwambia, msipoziona ishara. Sikiliza, Yesu anamwambia yule diwani, msipoiona ishara hamtaamini. Nataka niwaambie hivi, tusipoziona ishara Tanzania hatutaamini. Kuna ishara Mungu anaenda kuzifanya Tanzania, hamtaamini mpaka muamini juu ya hizo ishara.
Mimi nimekosea. Sawa? Msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Ni lazima uzione ishara na nini? Na maajabu. Ndio miujiza hiyo ambayo hukutarajia itokee. Lakini kwa sababu Emmanuel yuko katikati yetu, Mungu pamoja nasi, hizo ishara na maajabu yatafanyika. Ili tuzidi kumwamini kwamba ndio huyo huyo aliyetuponya corona toka 2019 20, tumeingia 21, bado wimbo unarudishwa nyuma. Uliwahi kuona mtu anaanzia mwisho wa wimbo anaenda mwanzo wa wimbo? Si unaanza mwanzo unamaliza na chorus. Ukiona chorus watu wanacheza, wakishacheza unajua wimbo unakaribia kuisha. Haleluya! Mimi nampenda Yesu. Kuna mama mkwe wake na Petro alikuwa mgonjwa, hawezi. Ile kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14. Wakamuita, wakamwambia Yesu. Akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkwe, amelala kitandani, hawezi, homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Aliyekuwa hawezi amelala na homa kitandani, wanampa sijui maji, juisi, wanampepea pepea. Alipoguswa Yesu na Yesu akamgusa mkono tu, akainuka akaanza kuwatumikia. Hatuoni kwamba alipewa Panado, tetracycline, mseto. Alinyanyuka akaanza kutumika. Huyu Yesu aliyemgusa mama mkwe wake na Petro yuko pamoja nasi. Atakugusa hata kama hujamuona physically, iliamini tu, amini. Liamini neno hilo kwamba anaenda kukugusa. Na ukirudi pale mstari wa 3, hiyo Injili ya Yohana sura ya 8. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Hata kama una ukoma, una dalili za ukoma kwenye maisha yako, Yesu anataka utakasike. Utatakasika. Na mara ukoma wake ukamwacha. Na wewe ukoma utakuacha. Twende sura ya 9 pale mstari wa 2. Na tazama, wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasemezana nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana ni rahisi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambie yule mwenye kupooza, ondoka ujitwike godoro lako uende. Kwanza amemwambia umesamehewa dhambi zako, na pia akamwambia ondoka, jitwishe godoro lako uende. Hatuoni mahali ambapo Yesu alianza kusema kwa jina la Yesu nataka mifupa sasa ianze kukaza, mwili urudi. Umesamehewa dhambi zako, inuka, jitwike godoro lako ufanye. Na pale pale akaanza kutembea. Alipoiangalia imani yake akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, na wewe umesamehewa dhambi zako, utainuka, utaondoka. Kwani kusamehewa dhambi ni nini?
Ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, na rehema zake ni mpya siku asubuhi mpaka mchana na jioni, hazikomi. Ni kwa ajili yetu. Yeye anatuhurumia na anatujua kwamba sisi ni dhaifu, na ndio maana hata mama yetu Hawa alichepuka kidogo kwa sekunde, maana hatuambiwi alimjuaje shetani hata sura yake mpaka wakaenda kuongea. Ni lugha gani waliongea? Kwa sababu tumezaliwa na mtu dhaifu, basi tutakuwa dhaifu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Yesu aligeuzwa akafanyika kuwa maskini, akapigwa akawa kama mhalifu. Sisi tuliokuwa wahalifu tuweze kuwa kusamehewa. Tumesamehewa na tumekombolewa kwa damu yake. Haleluya. Leo nilikuwa nafundisha somo linasema damu ya Yesu sio hirizi. Mnakumbuka? Naoga kwa jina la Yesu, na kunywa damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu barabarani. We chizi, unaweza ukaipata damu ya Yesu ya kumwaga barabarani? Wanatufundishaga vibaya ili tuwe washirikina. Yesu asifiwe. Tunaona miujiza zaidi aliendelea kufanya. Twende Injili ya Yohana sura ya 5:5. Nataka nikuonyeshe Mungu pamoja nasi anafanya nini. Alifanya na sasa bado anafanya. Amen. Na ishara hizi kwa kuwa unamwamini mpaka kwenye biashara yako zitafanyika hizo ishara. Sio hapa tu. Hata chakula kitakapotoka hutajua. Hata pesa hutajua itakakotoka. Kama uamini sawa, lakini mimi naamini kwamba mimi ninaishi miujiza, maisha yangu ni ya miujiza. Kama mimi nimezaliwa kimiujiza, nimekuwa kimiujiza, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kama baba yako alivyo, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Yaani utakuwa unaona maisha yako yanasonga mbele, yanasonga mbele, sio kurudi nyuma tena. Songa mbele. Sikiliza. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mtu anaulizwa tu, unataka kuwa mzima? Sema ndio, nataka kuwa mzima. Sikiliza. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, na wakati anapokuja mtu, ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Siku hiyo akakutana na Mafarisayo wana Sabato, wakamwambia, kwa nini unabeba godoro siku ya Sabato? Hauruhusiwi kufanya kazi yoyote. Nataka nikuambie, pengine wanaweza wakakuonea wivu kwa sababu umepona, na wakasema pengine hujapona, wakakupeleka mpaka kwa mganga. Maana watu hapa, anakuja kwa Yesu, anaombewa, anafunguliwa, alafu anamwambia kwa maombi tu, kwa mkono tu magonjwa yatarudi. Ni lazima ukafanye hili na hili na hili. Wanasikiliza, wanaenda. Sasa ukienda hurudi tena. Ukishaenda huko hurudi tena, hata nguvu ya Mungu haiko. Mungu achanganye bwana. Mungu achanganye. Ni sawa sana kuchukua chumvi ukaiweka kwenye sukari. Uliwahi kupata ladha gani hiyo? Unaikumbuka? Inakuwaje hiyo chumvi au hiyo sukari? Hata ladha haijulikani. Tunaona Alikuwa na mkono uliopooza. Kitabu cha Mathayo sura 12 mstari wa 10. Nataka leo kama una tatizo hapa, si una tatizo, pengine umeona limeshindikana, tutaomba hata bila kuja mbele hapa. Utaenda chooni ujikague, urudi hapa na uje ushuhudie. Kama unabisha, si utaona? Si mimi nakuaminisha au nakushawishi? Mimi sikushawishi, sikuaminishi. Nakwambia Mungu yuko pamoja na sisi. Anaitwa Emmanuel. Yuko hapa. Aliyetenda hizo ishara na miujiza. Anamwambia simama, inuka, uende. Basi utainuka, utaondoka, utajitwika mizigo yako ukaitupe huko, sikae nayo humu. Mathayo sura ya 12 mstari wa 10. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akamwambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamuopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, akawa. Yeye anasema tunyosha, simama, jitwike godoro lako, fanyeni. Hakuna cha kuomba sana, ni amri tu. Unaamurisha kile kilichoshika maisha yako kikuachie ili uwe mzima. Unataka kuwa mzima, sio ulete longolongo. Mimi nimekaa hapa miaka 38 kwenye tao, yani birika. Ninapotaka kutumbukia humu, anawahi mtu mbele yangu. Sasa wewe una miguu atawahi, lazima mwenye miguu atawahi. Wewe una miguu umepooza. Yesu alikuwa ameshaleta suluhisho lake, anaanza longolongo. Na watu hapa wanapenda longolongo sana. Na ninawaambia mara nyingi wachungaji wasiwawekee watu masharti kwamba ukitaka kupona toa pesa, sijui funga mara tatu. Huo ni uchizi. Huwezi kumfungia Mungu eti ndiye akuponye. Hayo sio maombi, huyo ni muongo tapeli, anawadanganya. Na watu wa Kahama wanapenda kudanganywa. Akiambiwa funga mara tatu anajua huyo ndio mtumishi. Mwemezi asiyefungisha watu sio mtumishi. Na kweli mimi sio mtumishi, mimi ni mtu wa Mungu. Wao ndio watumishi. Neno, sema neno. Yesu ni neno linaloponya. Yesu ni neno liponyalo. Ukielewa kwamba Yesu ni neno liponyalo utapona. Wala uhitaji kufunga. Sasa nakwambia uhitaji kufunga siku tatu. Kwa sababu Mungu yeye hana masharti ya kukulazimisha ufanye kwa sheria. Yeye amejaa upendo. Akiamua kukupenda, anasema mtu ni bora kuliko kitu, kuliko vitu. Na anakuhurumia kwa sababu ya tatizo lako lilonalo siku nyingi. Na anajua umeteseka muda mrefu. Leo ni siku yako ya kuinuka. Ujitwike godoro lako uende. Kuna watu hapa wamefanya kazi, wamechoka mpaka wameona hata wokovu hauna maana. Wengine hata mlo tu wameshindwa, wamechoka, hata wokovu wameanza kuona ni mzigo. Leo utainuka ujitwike godoro. Mtu aliyeokoka alilii njaa. Ukiokoka huwezi kulialia njaa. Mimi nikwambie, kama unawaza chakula, chakula, mahala pa kulala. Yaani wewe hujajua namna ya kukamata huu ulimwengu kutumikie. Basi ngoja nisiseme sana. Naweza nikaamua hata kutukana, wewe na hasira. Ameniuzi yule mama basi tu. Mimi nina hasira ile mbaya, lakini zitaisha.
Nikisema zitaisha. Ngoja nitampangia Jumapili. Jumapili. Ajiandae. 8:5. Hata alipofika Kapernaumu, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida alimjibu akasema, Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, neno, na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, uende, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijawahi ona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Wanaoambiwa wana wa ufalme watatupwa katika giza ni wale ambao wanasubiria waone kwa macho. Usisubirie kuona kwa macho, we amini kwamba ishara leo zipo, miujiza itatendeka na matendo makuu ya Mungu yatafanyika. We amini hivyo, usingoje kuona, usingoje utemewe mate, usingoje unawishwe miguu, usingoje unyweshwe maji. Nafikiri umeelewa. Ukisoma ile Mathayo sura ya 9 mstari wa 20. 9 mstari wa 20. Natazama mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12 alikuja nyuma akagusa upindo wa vazi lake. Kugusa tu hivi, damu ikakatika. Na kuna watu hapa tunawaombea na wanakuwa na overbleed sana, yaani mpaka wakati mwingine wanajikatia tamaa. Huwezi kuolewa kwenye ndoa wakati una bleed wewe. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwanaume anakukimbia. Sasa huyo unafikiri alikuwa na mume huyu miaka 12, kauza kila alichokuwa nacho, kaenda kwa matibabu yote, matabibu wote, hakuna aliyemsaidia. Walikula pesa zake, akafilisika, akabaki hivyo hivyo kama wewe ulivyofilisiwa. Leo kinachohitajika ni kuamini jina la Yesu lililoko katikati yetu. Emmanuel. Emmanuel. Utaona kama damu zinavuja, sijui unakojoa kitandani, wanakuambia una vistura. Hakuna cha vistura, ni mapepo tu. Wengi humu mbona wamepona, walikuwa wanakojoa kitanda, watu wazima kabisa, amelala na yanakotokea kama mifereji imetoboka. Leo itaziba, itaziba. Najua wamo humu wana vistura, wanasema wana vistura, wanapewa na dawa. Hakuna dawa ya vistura, ni Yesu anaweza akakuponya hilo tatizo lako.
Wengine sehemu za siri vinaanza kuota vinyama. Wengine miili yao vinaota vitu kwenye miili vinaota, kwenye macho vinaota. Leo ndio mwisho. Tutaomba hapa, hata kama ndugu yako anaumwa huko, gusa hilo jicho, gusa nini, utaona kinakatika hicho kinyama. Alafu mpigie simu, muulize, vipi huko? Sasa sijui, kumbe muujiza umetendeka hapa. Haleluya. Wenye uvimbe. Wewe una uvimbe wapi? Wewe. Wewe uko wapi? Wewe. Kaa. Haleluya. Naenda kuomba. Wewe uvimbe uko wapi? Wote mifuko ya uzazi na uvimbe. Mmeambiwa hivyo. Kwenye matiti na tumboni. Haleluya. Wewe tumboni. Nimesemaje? Hakuna kitu kitakachoweza kukaa tumboni humo. Kwa sababu Mungu alipokuumba wewe hakukuumba ukiwa na uvimbe. Uvimbe ni mapando ya adui ili kuharibu future yako. Sawa? Na kwa kuwa leo tuko kwenye maombi ya ishara na miujiza, Mungu atende. Panauma? Wewe panauma. Wewe hapaume. Wewe panauma. Nimesema uvimbe. Panauma. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa. Sawa. Baadaye nitaita wengine mpaka waishi. Kadiri Roho Mungu atakavyoniongoza wapo. Kuna mtu ana vinyama vina kwenye sehemu za siri ila anaogopa. Njoo. Kuna dada mmoja ana vinyama sehemu za siri. Usiogope, njoo. Ndio wakati wako wa kupona. Bwana Yesu, ulisema walipo wawili wewe uko katikati yetu. Huo uvimbe ulioko kwenye matumbo ya uzazi wa wanawake hawa, kijana huyu kwenye bandama kuna tatizo, wengine sehemu za siri. Ninaomba kuanzia sasa, wewe Emmanuel ulioko katikati yetu, uvimbe wowote ulioko ndani yao, kwa kuwa kuwaumba na magonjwa, kuwaumba na uvimbe wa namna yote, wapokee uzima. Ninapokwenda kuweka mikono, wataenda chooni wakahakikishe kama kuna nyama, warudi hapa. Kama kuna uvimbe, ubonyeze sehemu zozote ambapo ulikuwa unaumia, ugonjwa huu unyamaze. Bwana Yesu, nasema na hivyo via vya uzazi vilivyoota nyama, kuanzia sasa huu uvimbe ulioko ndani, toka, toka, out! Haya, uvimbe katika via vya uzazi, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, kauka, kauka. Haya, unaenda chooni kwa jina la Yesu, pokea uzima, uwe mzima. Haya, bonyeza. Haya, shika hilo tumbo hapo hapo. Haya, kwa jina la Yesu, pokea uzima. Haya, uvimbe chomoka, toka, toka, out. Fanya haraka. Kwenye via vya uzazi, uvimbe ukauke, pasuka kwa jina la Yesu. Haya, mama huyu kwenye via vya uzazi, uwe mzima kwa jina la Yesu. Achia, toka, toka.
Zilizoota ambazo kuzaliwa nazo zikatike sasa hivi, zikatike, toka, toka kwa jina la Yesu. Haya, nyama zilizoota kwenye tumbo zikatike, zikauke. Unaenda kule. Haya, kila kilichoota nje ya maumbile toka kwa jina la Yesu, kauka, kauka. Chochote kilichoota nje ya maumbile kauka kwa jina la Yesu. Wasipoziona ishara na miujiza hawataamini. Bwana Yesu, ninaomba utende muujiza kwa kila mmoja aliyeko hapa. Ishara na miujiza kuanzia hapa alipo mpaka barabarani, mpaka nyumbani kwake, mpaka mwaka unaisha. Tenda Baba miujiza.
Uvimbe wowote ulioko katika tumbo kuanzia sasa, uvimbe uyeyuke. Utakaporudi nyumbani, mgonjwa wako utamkuta akiwa mzima, ili mradi umeamini jina la Yesu Emmanuel, Mungu pamoja nasi, anayeokoa na kuponya. Mgonjwa wowote ambao umekushikilia miaka nenda rudi, unapungukiwa na damu, una mtoto ana sikoseli,
Una baba yako ana sikoseli, kuanzia sasa sikoseli ihame kwenye tumbo hilo, ihame kwenye damu yako, ihame kwenye damu yake. Chochote kile kilichozuia
ukuaji wa mtoto, chochote kilichozuia ukuaji wa mama yako, afya ya mama yako, afya ya baba yako, afya ya watoto wako, yoyote aliyeshikilia, chochote kilichoshikilia, iwe kwenye macho, iwe kwenye damu, ana kansa, ana leukemia, ana upungufu wa damu kwenye mwili, kwa jina la Yesu, bandama haifanyi kazi, figo haifanyi kazi, ini haifanyi kazi, na liamuru kwa jina la Yesu.